Nimekuwa na kikao cha maafisa watendaji wa kata, maafisa watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa, lakini maafisa afya pia na maafisa maendeleo ya jamii kutoka tarafa ya Elerai. Hiki ni kikao kazi ambacho kimeandaliwa na afisa tarafa wa kata hii ya Elerai Bwana Saidi Kiyangu, na lengo ni kujenga uelewa wa pamoja, lengo ni kuweka mahusiano vizuri miongoni mwa wafanyakazi wa serikali na watendaji na viongozi wa kisiasa. Na tumeongea mambo mbalimbali. Cha kwanza ilikuwa kujenga mahusiano, lakini cha pili ilikuwa namna gani nzuri ya kuwashirikisha, na la tatu ilikuwa ni namna gani nzuri ya wao kushiriki kwenye shughuli zote za maendeleo. Kama unavyojua, jiji letu la Arusha ambalo ni jiji la kitalii inakumbwa na changamoto mbalimbali, hasa kipindi hiki cha maafa yanayosababishwa na mvua za El Nino. Kwa hiyo niliwaita hapa ili kwanza niwape moyo, lakini namna gani sahihi ya kuongea na wananchi pale changamoto zinapokuwa kubwa, lakini pia tumeelimishana kuhusu namna gani wakusanye mapato ya jiji kwa umakini na kwa uweledi, namna gani ya kufanya ujenzi holela katika mji wetu udhibitiwe, na namna gani ya kufanya jiji letu kuwa safi. Kwa hiyo kwa ujumla kikao kilikuwa kizuri, kikao kilikuwa cha mafanikio, na kwangu mimi ni kikao cha kujenga sana. Na kama ndugu waandishi wa habari mtakumbuka, hiki ni kikao changu cha tatu katika mzunguko wa vikao ambavyo nimeamua kufanya kwenye tarafa mbalimbali katika halmashauri ya jiji la Arusha ambayo ina tarafa tatu. Kikao changu cha kwanza nilianza na tarafa ya Themi, lakini cha pili nikaenda tarafa ya Suye, na hiki cha mwisho ni cha tarafa ya Elerai ambayo mimi ninaamini kikao hiki kimefanikiwa sana. Nimshukuru kwa namna kipekee afisa tarafa wa tarafa hii ya Themi, rafiki yangu Saidi Kayangu, lakini mheshimiwa diwani wa kata ya Sokonwana ambako ndio mahali tulifanyia kikao, Mheshimiwa Saruni Olodi, naye ninamshukuru sana. Niwashukuru nyie waandishi wa habari kwa kufanya coverage ya habari hii, na kwa ujumla mimi ninaamini Arusha jiji tunaweka nguvu zetu pamoja, tunashirikiana, tunafanya kazi kwa mahusiano. Lengo ni kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika harakati zake kubwa anazozifanya za kuleta maendeleo katika jiji la Arusha, na amekuwa mfano mwema kwa jiji letu. Mheshimiwa Rais, tunakuunga sana mkono, na wananchi kwa pamoja tushirikiane. Mimi nawapa moyo jiji letu la Arusha limetenga pesa kiasi cha shilingi milioni 700, 200 kwa ajili ya miundombinu ya afya, lakini 400 kwa ajili ya miundombinu ya barabara na 100 kwa ajili ya shughuli zingine. Kwa hiyo kwa ujumla ninawapa wananchi moyo, lakini TARURA na TANROADS pia nao wameniambia wametenga pesa. Niwahakikishie wananchi kwamba jiji liko salama na shughuli zote za maendeleo zitaenda kama kawaida. Miundombinu ya maendeleo ya barabara iliyovunjika inafanyiwa kazi, wakandarasi wako site. Kwa hiyo tushirikiane wote kwa pamoja.
Jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokon 1. Msisitizo wangu ni kwamba wananchi wakae mkao wa kula, kwa sababu serikali inafanya kazi, na kama ambavyo wajumbe wa kikao kama wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata na watendaji wa mitaa na maafisa walivyoleta kero zilizoko kwenye mitaa, Mstahiki Meya ameyapokea, na bahati nzuri mengine tumeyajadili kwenye vikao, hivyo utekelezaji utafanyika hasa kwenye miundombinu ya barabara ambayo imeathiriwa na mvua.
Asante. Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Saidi Kayangu, afisa tarafa ya Elerai hapa Arusha. Namshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa kuitisha kikao hiki ambacho kimewakutanisha pamoja wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa pamoja na wataalamu wa kwenye ngazi ya kata kwa maana ya maafisa afya na maafisa maendeleo ya jamii. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kusukuma gurudumu mbele, lakini kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo katika maeneo yetu ambako miradi mbalimbali ya elimu, afya, barabara na mingineyo ambayo inahudumia jamii inatekelezwa. Sasa malengo ya kikao hiki kama ambavyo amesema Mheshimiwa Meya ni namna ambavyo tunaweza kuwaweka pamoja watu hawa kwa maana ya viongozi wa kisiasa pamoja na wale watendaji wa kiserikali ili kufanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano katika kusukuma maendeleo yetu. Na kwenye mkutano huu umeona Mheshimiwa Meya amesisitiza sana namna ya kukusanya mapato ya halmashauri, namna ambavyo tunaenda kuboresha mji wetu kwa maana ya kufanya usafi wa mazingira, kuimarisha mazingira yetu yawe safi na kuondoa takataka ambazo zinaleta taswira mbaya kwenye huu mji wa kitalii. Lakini namna gani pia tunaenda kushirikishana pamoja kuweza kudhibiti ujenzi holela ambao unakuwa, na utafahamu kwamba tarafa hii ndiyo tarafa ambayo ina nafasi kubwa na ujenzi mpya unafanyika kila kicha. Kwa hiyo nikijibu kwa ufupi ni kwamba malengo yetu makubwa ni namna ambavyo tunaweza wote kwa pamoja tukashikamana, tukatekeleza haya majukumu kwa ushirikiano, bila kuchoka, bila kutegeana, bila kukwepana.